Shalom, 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 shalom watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Alex Patrick. Cha kwanza uweze kusubscribe, kucomment na kushare kwa hii channel yetu ya YouTube. Bado ni mpya sana na haijakuwa na watu tuseme, lakini tuna imani ya kwamba mkiendelea kusubscribe na kushare na kulike na kucomment, najua mambo yatakuwa mazuri. Lakini kuna ushauri ambao nataka niwapee Wakristu wote wale ambao wanaomwamini Mungu, wanaomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuna ushauri nataka kuwapatia. Kitu cha kwanza ni kama umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inabidi ujiandae na vita. Ukimkubali Yesu, hiyo ni vita tayari umeingia na shetani, kwa sababu shetani hawezi akataka mtu aweze kwenda kwa Mungu ama kwa Yesu, kwa sababu wao ni mahasimu wawili wanapigana. Kitu cha pili, ili uweze kushinda hii ama mambo yote hizo vita, lazima ujitolee kusoma Biblia zaidi. Najua ukisoma Biblia sana, sababu anatuambia Biblia ndio silaha pekee na uwezo wa kumshinda shetani, kwa sababu shetani hasomi Biblia. Lakini maombi peke yake hawezi mshinda shetani, kuimba hakuwezi mshinda shetani, kuongea lugha hakuwezi mshinda shetani, lakini ni Biblia, neno likiwa kwa wingi ndani mwetu. Ndio maana Biblia inatuambia na neno liwe kwa wingi ndani mwenu. Ukiwa na neno zaidi ndani mwako, ujue tu shetani hawezi, kwa sababu shetani hatakagi mtu asome Biblia. Anajua ukisoma Biblia kuna secret zaidi ziko ndani ya Biblia ambazo ukizisoma zenyewe zinakufunza, zinakupa imani fulani ambayo inakujenga. Kwa sababu unaweza kuwa unafanya dhambi fulani hivi, lakini ukienda kusoma Biblia unakuta kuna mahali unafikaga unasoma unasikia kama wewe ndo kabisa wanaambia kufuatana na ile dhambi ambayo umeifanya. Ndio maana Wakristo wa Mungu, kama umejitolea kabisa kumtumikia Mungu, inabidi ujitolee kweli kweli, kwa sababu sio njia rahisi, kwa sababu ina vita vikali sana, inahitaji maombi, inahitaji kusoma neno la Mungu zaidi zaidi sana, ili kwamba ukaweze kumshinda shetani. Huo ndio ushauri pekee nilikuwa nao saa hii. Najua mtaendelea kuona mambo mengi sana, neno la Mungu, nyimbo za Injili, kila kitu mtaendelea ukiona. Siku sio nyingi tu mtaendelea kuona hizo vitu zote. Asante. Kwa watazamaji wote ambao wanaendelea kutuangalia, na muendelee kusubscribe tu ili kwamba muendelee kuona mambo mazuri ambayo yanakuja hapa. Mazuri yanakuja mengi sana. Kwa wale ambao wote ni Wakristo wenye wanapenda Mungu, wanampenda Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, watasikiliza neno zaidi, nyimbo za Injili, hizo vitu zote mtasikiliza kabisa. Na imani ya kwamba mtaenjoy sana. Asante sana.